Rekodi. Na kwa sababu leo tarehe 17 mmevunja rekodi, nataka niseme kwa heshima ya marehemu baba yangu aliyelala na mama yangu aliyelala, na washukuru sana wananchi wa Gwitiryo, mmenipa heshima leo na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, leo ni siku ambayo tulipanga tuzindue kampeni yetu kwenye viwanja hivi. Na mimi nataka niwaambie, mmenipa heshima kwa miaka 5 nikawa katibu wa mbunge wenu. Nikafanya kazi kubwa kwenye jimbo hili ambalo jimbo letu lina kata 26. Limeanzia hapa Gwitiryo, limeenda kata ya Sirari, limeenda kata ya Mwema kule Bunchani, limeenda kata ya Susuni, limeenda kata ya Mbumera, limeenda kata ya Komaswa, limekuja huku kuna kata moja inaitwa Manga kwa Wakenye. Uende Kibasuka kule Nyarwana, uende Matongo kule Nyamongo, uende kata nyingine inaitwa Kemambo, Koroma pale Masanga, uende kata nyingine inaitwa kule juu Nyanungu kule Kegonga, urudi kata inaitwa Mlimba iko hapo katikati, njoo kata nyingine inaitwa Itiryo, uje hapo katikati utakutana na kata ya Nyansincha, uje kata ya Ganyange iko Borega hapo, njoo kata ya hapa katikati inaitwa Mogi, uje kata ya Pemba, uingie kata ya Nyarero, upasue kata ya Nyakonga Kebwaye, pika kata ya Binagi iko hapo Nyasaricho. Nataka niwaambie kwa miaka 5 sikuangusha. Hata mkinipa ridhaa ya kuwa diwani wa kata yenu sitawaangusha kamwe, ndugu zangu wa kata ya Gwitiryo. Nataka niwaambie ndugu zangu, nimefanya kazi kwenye vijiji 88 kama alivyosema Chacha Heche. Nimefanya kazi kwenye vitongoji 500 na jimbo hili. Ndugu zangu, nimefanya kazi kubwa nikishirikiana na nyie. Nataka niwaahidi, mkinipa kura tarehe 28, kata yetu ina vijiji viwili, ina vitongoji 12, na vijua matatizo yake yalivyo, najua changamoto za maji zilivyo, najua changamoto ya umeme ilivyo, najua changamoto ya kina mama na vijana kutokupata vikundi kwa ajili ya kujikimu. Na waahidi, mkinipigia kura nitahakikisha mambo haya nayasimamia. Ndugu zangu, mimi nimekuwa katibu wenu wa mbunge. Tulikuwa na adha kubwa sana ya choo ya shule ya msingi ya Gwitiryo. Nilipokuwa katibu wa mbunge nilisema nitahakikisha choo shule ya msingi Gwitiryo ambayo wazazi walichanga kwa miaka nenda rudi na kuwa historia. Imekuwa historia, ijawa historia. Mheshimiwa mbunge alituletea mifuko ya simenti. Wapo watu wanajipitisha hawajui. Ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Na changamoto kubwa sana ya barabara. Ndugu zangu wananchi wa Gwitiryo, barabara zetu zinazounganisha kata ya Gwitiryo na kata ya Sirari hata hazipo. Na wahurumia sana wananchi hao ambao kila siku wanakwenda kulima barabara na mikono. Nataka niwaahidi, mkinipa udiwani, barabara za kata ya Gwitiryo zitalimwa na greda ya TARURA kupitia halmashauri, kwa sababu mimi najua pale halmashauri tuna fedha. Mlikosa mwakilishi tu wa kwenda halmashauri awaambie barabara ya kupita kutoka Gwitiryo Center inaenda kule Kitagaseme kupitia kitongoji cha Kuiwale inahitaji kulimwa. Nipe kazi mlimi Zablon nifanye hiyo kazi. Barabara ya kupita kitongoji hiki tulichopo hapa kupita inaenda boda, nipe kazi hiyo, mimi nitaisimamia. Wananchi wa kata ya Gwitiryo wanalima barabara na mikono, inatosha. Sisi tumemkosea nini Mungu? Kwa nini barabara hizi haziendi halmashauri zihudumiwe na halmashauri? Sisi tuna barabara moja tu, barabara hiyo ya kupita Gwitiryo shule ya msingi inakwenda Nyang'iti, ndiyo inahudumiwa na halmashauri. Na mimi nataka kuahidi, mkinichagua mimi na mpe ubunge John Heche, lile daraja la kuvuka pale itakuwa historia.
Gwitiryo, kata ya Sirari, kata ya Regicheri pale tuna mradi mkubwa wa maji huko pale Sirari, mradi ambao mimi najua namna ambavyo tuliusimamia. Wakati serikali ya kijiji ikiwa hapa ya Chadema walipima maeneo haya yote, kuna mabomba tayari tumejenga pale Sirari tenki la lita 100,000. Hapa tunasubiri tu fedha ili tuweze kuwasambazia wananchi wa kata ya Gwitiryo maji. Naombeni mnipe kura za kutosha. Kazi yangu ni kumkumbusha tu rafiki yangu John Heche. Mimi nikipiga simu iwe saa 8 namwambia brother, tumalize ule mradi ili wananchi wa kata ya Gwitiryo wapate maji. Nawaomba kwa heshima sana mnipe heshima, tarehe 28 mnipigie kura ili haya niyasimamie.
Nasema nawapa mifano ya kibiblia kwa sababu naamini katika Kristo. Kristo alikuja duniani kutuunganisha. Tunapotaka kumweka mtu mbele yetu awe kiongozi wetu, kijana mmoja amezungumza hapa vizuri sana. Kwanza awe na sifa ya kuunganisha jamii, sio ya kugawa watu. Ndio maana Kristo aliunganisha Wasamaria na Wayahudi wakawa kitu kimoja, na akafa msalabani ili mimi na wewe tusibaguane. Leo kuna mgombea wa CCM anaomba ubunge, akifika pale juu anatuita Boitiga abakyaro. Yaani sisi anatuita abakyaro. Amekwenda Kebweye, amezungumza mambo ya hatari dhidi yetu sisi na watu wa ng'ambo pale, ili tu apate kura za pale ng'ambo, kugawa watu. Amekuja hapo juu leo anasema tunataka mbunge anayezungumza lugha moja na serikali. Sikilizeni ndugu zangu, bunge, na kwa sababu sisi hawasomi, niwape reference wakasome chimbuko la bunge. Bunge lilianza karne ya 13 na lilianza Uingereza, na bunge tulilorithi sisi ni la mfumo wa Uingereza. Kazi ya mbunge sio kuwa karibu na serikali. Mule ndani ya bunge serikali na katibu wa bunge ambaye ni mtu wa serikali. Serikali na mwanasheria mkuu wa serikali ni mtu wa serikali. Serikali na makatibu mle, makatibu wakuu wa wizara ni watu wa serikali. Serikali na wakurugenzi wa wizara ni watu wa serikali. Sisi wananchi mle hatuna mtu. Sisi tunampeleka mbunge ili wakitaka kupandisha bei ya mafuta ya taa aseme Sirari hatuwezi. Ndio maana tunamchagua John Heche na Kiobita Witara. Sisi tunamchagua John Heche ili ukitaka kununua simenti Kenya, sasa hivi Twiga Cement hapa Sirari haiwezi kununulika. Twiga Cement ni shilingi 22,000 na haipatikani. Mimi mdogo wangu anauza simenti pale, hata simenti yenyewe haipo. Twiga Cement. Sukari ya Kagera Sugar sasa hivi ni 100,000 na kitu na haipo. Leo Sony Sugar iko hapo, wana sukari 87,000. Leo Twiga Bamburi Cement wako hapo, wana 14,000. Tunataka mbunge atakayesema watu wangu wanunue sementi kwa uwezo wao, wasilazimishwe bei ya serikali.
Ukisikia Mtanzania na kuuliza kabila, ujue nataka kutania. Na ninavyofahamu mtani wa Mkuria ni Mnyiramba. Sisi hatuna kabila za ukoo, hatuna kura za Waimasero. Wajaruo wataenda watu walioko Gwitiryo, hawana ukoo. Sasa kabila gani haya? Mambo gani haya? Tunataka diwani wa kuvusha makabila yote. Kitu gani CCM anaweza kaongea? Nini mtasema? Chadema tumefanya mengi ya kuigwa.